Na mimi kwa jina naitwa Mohamed Osman, mimi ndio waziri wa Trade, Tourism and Culture Mombasa County.
Na labda hii shughuli iko vipi?
Kuwafahamisha tu wakazi wa Mombasa na Kenya mzima na dunia mzima ya kwamba kesho tarehe 27 mwezi wa 9 tunasherehekea United Nations World Tourism Day ambayo inasherekewa dunia mzima, na hii mwaka theme ni Tourism and Sustainable Transformation ambayo itakuwa inaandaliwa pale Malaysia, lakini Kenya itaandaliwa Mombasa. Mombasa imepata nafasi kubwa sana ya kwamba imejulikana kama ni kaunti ya tourism na tumepata hii nafasi ya kwamba sherehe ya Kenya itasherekewa hapo Mombasa.
Is the event continuously?
This has been our signature event. We'll be doing it yearly, and on from every year, 27th September, we'll be doing this event. It's our signature event.
Na labda what is the main purpose of the event?
The purpose and objective of event is to bring influence, bring tourists, is to market Mombasa. Mombasa is going to become a premier destination center, and that is the purpose and objective why we are having all these events, to build up the momentum, to see that Mombasa gains glory, that it is a tourist attraction town.
Na vipi, kuna wageni wamewasili Mombasa?
And wageni wengi wamefika. Nafikiri nimesema hii ni signature event ambayo tutakuifanya kila mwaka, na Mombasa kupata fursa kubwa ya kuandaa hii, tunawaalika wakazi wa Mombasa na Kenya mzima, njooni muangalie Mombasa.
Na labda in terms of security vipi, mmejipanga vipi?
Tumeongea na TPU pia, kikosi maalum ya tourism imebuniwa hapa Mombasa ya kuhakikisha mambo ya usalama iko wazi, na nafikiri na vijana wetu pia katika ile kwamba wanapata faida hapa, wamehakikisha pia wao pia ndio security. Security inaanza na sisi, na sisi ndio security. Naam.
Okay, sawa sawa.